Vikosi vya jeshi vya Ukraine vinapoteza takriban wafanyakazi wa huduma wapatao 50,000 kwa mwezi, ikiwa ni mara tano zaidi ya jeshi la Urusi. Kabla ya undani wa taarifa hii, pia nakukumbusha kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama umefanya hivyo pia, na karibu sana katika ripoti ya mdau kutoka uwanja mzozo baina mwa nchi ya Urusi pamoja na nchi ya Ukraini. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amebainisha kuwa vikosi vya jeshi vya Ukraini vinapoteza takriban wafanyakazi wa huduma wapatao 50,000 kwa mwezi, ikiwa ni mara tano zaidi ya jeshi la Urusi. Vladimir Putin alizungumza na wakuu wa mashirika ya habari ya kimataifa siku ya Jumatano pembezoni mwa kongamano la kimataifa la uchumi huko St. Petersburg. Kulingana na makadirio yao, jeshi la Ukraini hupoteza watu wapatao 50,000 kila mwezi, ambapo rais huyo alisema wakati akijibu swali la kuongeza kuwa uwiano wa usafi na majeruhi nafuu ulikuwa karibu 50 kwa 50 baina mwa nchi hizo zote mbili. Pamoja na kutoorodhesha idadi ya majeruhi wa Urusi, Putin alisema idadi ya hasara ambazo haziwezi kupatikana ni angalau mara tano, ambapo kwa sasa kuna wanajeshi takriban 1348 wa Urusi walioshikiliwa nchini Ukraini kama wafungwa wa vita, huku pia wanajeshi 6465 wa Ukraini wakiwa kwenye mateka wa Urusi. Vladimir alifafanua hivyo. Ukraini ina uwezo wa kuhamasisha wanajeshi wapatao 30,000 kwa mwezi na kuna wanaojitolea sana. Na kuhusu Ukraini kutoruhusu kwa sasa raia wake kutoka ndani ya nchi, rais huyo alisema haitatatua tatizo, kwani watu wote ambao wana uwezo wa kuhamasisha huenda wakachukua nafasi ya hasara ya uwanja wa vita. Na pia ni siri ya wazi nchini Ukraini ambayo msukumo wa kushusha umri wa kuandikishwa umetoka Marekani, ambapo mwezi Aprili Kiev ilibadili sheria ili kuruhusu kuandikwa kwa watoto wenye umri wa miaka 25 kutoka kizingiti cha awali cha umri wa miaka 27 kwa mujibu wa Putin, ambapo alisema Marekani inataka kurekebisha upya hadi umri wa miaka 23 kisha hadi umri wa miaka 18 au labda moja kwa moja hadi umri wa miaka 18, ambapo tayari imeshawishi Ukraine kuhitaji watoto wenye umri wa miaka 17 kujiandikisha kwa ajili ya uhamasishaji huo. Uhaba mkubwa wa wanajeshi wa mstari wa mbele umechochea Ukraine kufikiria kukubali watoro ambao wamechagua kurejea kwenye uwanja wa vita, kwa mujibu wa maelekezo kutoka ofisi ya upelelezi wa kitaifa SBI kwa kamanda mkuu wa AFU wa kuitwa Alexandre Syrskyi. Pia rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin aliwaambia viongozi wa mashirika ya media ulimwengu kabla ya kongamano la kimataifa la uchumi huko St. Petersburg siku ya jana kuwa Amerika inajali tu ukuu wake mwenyewe na inahusishwa tu na mgogoro wa Ukraini ili kutimiza matamanio yake ya ulimwengu. Washington imetoa makumi ya mabilioni ya dola ya msaada wa kijeshi kwa Kiev tangu mwanzo wa operesheni maalum za kijeshi ya Urusi huko nchini Ukraini. Alipoulizwa kuhusu mabadiliko yanayoweza kutokea katika sera ya Marekani kuelekea Urusi, Putin alisema ya kuwa inategemea kwa kiasi kikubwa Marekani yenyewe na mtazamo wake kuhusu ukweli, kwani Amerika kwa sasa inavutiwa na matarajio ya utandawazi ambayo pia yanaharibu Amerika kutoka ndani kabisa. Rais huyo aliongeza kuwa ushirikishwaji wa Marekani katika mzozo wa Ukraini ni dhihirisho moja tu la sera ya utandawazi. Pia alisema Washington sio ya kupigania Ukraini au watu wa Ukraini, lakini inapigania ukuu wake na uongozi wa ulimwengu. Utawala wa sasa haupendi sana kuisaidia Ukraini kushinda katika mgogoro unaoendelea, lakini ni afadhali kuazimia kuzuia mafanikio yoyote ya Urusi, haswa kwa sababu inaamini itaharibu uongozi wake. Matamanio hayo ya utandawazi pia ni hatari kwa Amerika yenyewe. Putin pia alitaja mfumuko wa bei wa juu na deni kubwa kati ya changamoto kubwa ambazo Marekani inakabiliwa nazo kwa sasa. Utawala wa baadaye unaweza kubadilisha mwenendo huo kwa kuzingatia kuimarisha Amerika kutoka ndani, kuimarisha uchumi wake na fedha na kujenga uhusiano wa kawaida na ulimwengu, alisema na kuongeza kuwa sera kama hizo zinaweza kuleta mabadiliko halisi katika uhusiano kati ya Urusi pamoja na nchi ya Marekani. Na pia kutokana na kinachoendelea katika nchi ya Ukraine, hasa uhaba wa wanajeshi katika uwanja wa vita, naye naibu waziri mkuu Irina Vereshchuk amependekeza kuwa kuwapiga wanawake zaidi wanaosimamia uhamasishaji wa kijeshi nchini Ukraine kungewaweka huru wanaume kwa majukumu ya kupambana na unyanyasaji huo. Ukraine imevuka mfumo wake wa uhamasishaji hivi majuzi ili kujaribu kuongeza viwango vya kuandikishwa jeshini na kupeleka wanajeshi zaidi katika mgogoro na Urusi, ambapo fomu zimejumuishwa kuanzishwa kwa huduma ya mtandaoni ambayo wanaume wenye umri wa kupigana wanaweza kutumia kwa sasisho la lazima la data zao binafsi. Tofauti na wanaume wa Ukraine, wanawake hawako chini ya kuandikishwa kwa lazima, lakini wanaweza kutumikia jeshini na pia wanaweza kujitolea maelezo yao. Akizungumzia madai ya Wizara ya Ulinzi siku ya Jumanne ya kwamba zaidi ya wanawake 180,000 walikuwa wamefanya hivyo. Vereshchuk ameelezea idadi ya wanawake kama dimbwi kubwa la wafanyakazi kwa mfumo wa vituo vya usajili pamoja na nafasi za usimamizi. Kwa kuongeza uandikishaji wa wanawake kufanya kazi katika usajili, wanaume wangeweza kuwekwa huru kwa vitengo vya kupambana, afisa mwandamizi alipendekeza kwenye mitandao ya kijamii. Uepukaji wa rasimu umeibuka kama shida kubwa kwa Ukraine, kwani majeraha yake ya mbele hujazana, huku wanaume fulani wako tayari kuhatarisha uhai wao ili kuponyoka katika uhamasishaji huo. Ambapo wiki iliyopita kikosi cha ulinzi wa mipaka nchini Ukraine kiliripoti ya kwamba kimeshuhudia miili ya watu takriban 45 waliokufa maji wakati wakijaribu kuvuka mto Siza uliopo mpakani mwa nchi hiyo na Hungary pamoja na Romania. Maofisa wanajaribu kushughulikia upungufu kwa wafanyakazi kwa kugeukia hifadhi ambazo hapo awali hazikuonwa kuwa hazitoshi kwa utumishi wa kijeshi kama vile wafungwa na watu wenye hali ya kitiba ya kadri. Na pia Ukraine inaripotiwa inanuia kurudisha ushuru katika hatua ikiwa watabadilisha mawazo yao na kujitolea kwa jukumu la mstari wa mbele. Wakati huo pia serikali imekuwa ikirudi nyuma kuhusu wanawake kujiunga na vikosi vya jeshi kwa kutumia lugha ya uwezeshaji wanawake kama hoja, ambapo waziri wa uchumi wa kuitwa Yulia Svyrydenko alisema mnamo Aprili ya kwamba usawa wa kijinsia unataka ushiriki mkubwa wa kike katika juhudi za kutegua. Kwa wakati huo wana matokeo yanayoonekana, kwani kiwango cha wastani cha ujumuishaji wa wanawake kimefikia hadi asilimia 30, na amebainisha kuwa hiyo inalinganisha na viwango vya NATO. Wiki iliyopita waziri wa ulinzi wa Urusi wa kuitwa Andrei Belousov alikadiria kupotea kwa wanajeshi wa Ukraini kwa zaidi ya 35,000 mwezi Mei peke yake. Asante sana kwa muda wako, pia na kukumbusha kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante sana kwa muda wako. Hii ni JMTV, pia karibu hapo baadaye kwa taarifa zaidi kutoka uwanja wa vita baina mwa Urusi pamoja na nchi ya Ukraini.